Wako watu wanazungumza habari za machafuko, wanazungumza habari za kutaka kujaribu kuona kama kiberiti kimejaa njiti au hakijajaa. Sasa sisi kama watu wa Tanga, kwanza sisi watu wa raha, Tanga raha, si ndio? Tanga hakuna karaha. Sisi bwana Tanga hatutaki fujo bwana. Tushazoea mambo yetu sisi taratibu. Niliwaambia juzi, sisi hapa hata maji yanatiwa girigiriani, yanatiwa asumini na hiriki, si ndio? Hatutaki shida na mtu. Mambo mazuri. Kuna chapati za kurasa, kuna vipopoo, kuna mbaazi za kukata na mkono wa tembo uliokolea nazi kisawasawa. Tanga raha. Nikisema Tanga raha unasema hakuna karaha. Tanga raha. Kwa hiyo msituletee shida bana. Anaanza kuzungumza habari ya serikali ipinduliwe, akapindua naye na mkewe nyumbani kwake. Sio Tanga. Umji wa ungwana bwana, si ndio? Sisi hatuna shida. Hatutaki tabu. Nimewaambia hapa sisi tuna visamaki ya haja, si ndio? Uono na kadhalika, mambo mazuri yote yako Tanga. Wanaopatapata shida waje Tanga, waje waone raha za Tanga. Lakini hatutaki shida, mambo ya kusuguana suguana na watu hapana. Wakitaka waende huko huko wanakojua kwenyewe huko, lakini sio Tanga. Hapana, kwa Tanga hapana. Na tunazungumza sisi kwenye kamati za ulinzi na usalama za mkoa, mtu akitujaribu tutashughulika naye mwanzo mwisho, sio Tanga. Na wasije wakalaumu, si mambo ameyataka mwenyewe. Ukilianzisha sisi tutamaliza, lakini hatutaki tabu watu wa Tanga. Kila anayekuja kwenye mkoa huu aje kwa adabu zake, aje kwenye mkoa wa Tanga na adabu zake. Sio nataka asubuhi watu wanaamka wanaenda kusali alfajiri, mchana anaenda kusali magharibi ile dhuhuri, mchana anasali asiri yake, anakwenda kusali magharibi, anasaliisha, mambo yanakwenda. Ukiwa kama mzee wangu Shilo, ukifika magharibi unaangalia leo zamu ya wapi? Nyumba kubwa, nyumba ndogo. Tanga oye! Sasa unatuleta tabu ya nini bwana? Wenzetu wanaofanya ibada Jumamosi wanakwenda Jumamosi Sabato, Jumapili wanaenda zao kanisani. Unatuletea tabu ya nini ahe? Si hatutaki shida bwana Tanga.